Niliwabatiza kwa maji, bali Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hauoni ni vitu viwili hapa tofauti? Kuna kitu ambacho ndugu yetu Odhiambo hajaelewa, na wakati ataelewa atashukuru Mungu sana. Odhiambo, natakiwa kujua kazi ya Yohana ilikuwa ubatizo wa ondoleo la dhambi kwa Wayahudi, lakini leo ameingia Yesu. Je, Yesu atafanya nini? Mstari wa 8 hapa hapa kwa Marko 1:8, soma mstari wa 8. Yohana anasema mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu mwana wa Mariamu. Kwa hivyo kazi ya Yesu ni Roho Mtakatifu na moto, na hiyo ndio mada tunaendelea. Mungu akitujalia next week inshallah tutaingia pale, tutajua maji, tutajua Roho Mtakatifu ni nini na moto ni nini kwa wakati huo tukifika pale.
Inshallah.
Kuna message ilikuja kwa njia ya text, sijui kama nimeijibu hiyo.
Kuna ya yule ambaye haikuwa question as such, ilikuwa ni kama anakusaidia kwenye kujibu. Alikuwa anasema vipi? Anasema Okay, alisema hamjambo, jina langu ni Blessings na katika Ukristo tunafunzwa kuwa John the Baptist alibatizwa Yesu katika mto Jordan. Okay, hiyo ni moja hatukuwa tume.
Hiyo ni number 4. Kuna ile inasema the Bible says Jesus was baptized. Si ndio hiyo?
Kuacha upotofu. Kuna mwingine anasema kubatizwa ni kuacha upotofu na kufuata uongofu.
Correct. Hiyo ndio tumetoka kusoma. Maana ya ubatizo ni ondoleo la dhambi ambalo Wayahudi walifanya makosa wakamkosea Mungu. Sasa ilikuwa kabla Yesu hajaingia lazima wajiandae kusafisha zile dhambi zao ili waweze kumpokea Yesu wakiwa wasafi.
Okay, anasema good morning, I'm a Christian and I have been following on your teachings about baptism. The Bible says Jesus was baptized in River Jordan by the Baptist. Ni huyo huyo ndo amerudi akasema hamjambo, jina langu ni Blessings na katika Ukristo tunafunzwa kuwa John the Baptist alibatiza Yesu katika mto Jordan.
Ndio. Tutafika pale next week inshallah. Sikiliza, zile dhambi Wayahudi walienda kwa Yohana awaondolee. Kitabu cha Isaya 1:13. Andiko linasema, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi, hayo yote ni maovu na mikutano yenu ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu mimi Mungu inazichukia. Mambo hayo yananilemea mimi Mungu, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia, maana mikono yenu imejaa dhambi, damu ya dhambi. Ili andiko ndio zile dhambi ambazo Wayahudi walienda kwa Bwana Yohana au Nabii Yahya, wakawa wanatumbukizwa kwa maji kwa ajili ya ondoleo ya zile dhambi, wakisema kuwa wamejitakaza mbele ya Mungu ndio waje wampokee Bwana Yesu. Lakini ukiangalia katika upande mwingine utapata ili swala la ubatizo wa maji ni jambo ambalo lilitengenezwa, haikuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ni kitu kimetengenezwa na wanadamu wenyewe pale ili uwafanye kitu ambacho kitaonekana kwa macho ya watu kuwa sasa wako tayari kumpokea Bwana Yesu.
Mhm. Mhm.
Lakini bado Yesu alipokuja hawakumpokea, walimkataa tu pale pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm. Tukimalizia tu, kunaye Simba Hashim ambaye anasema na anakupongeza kwa kipindi, anakusikiza akiwa Afghanistan, Kabul.
Mashaallah, mashaallah.
Anaitwa Simba Hashim.
Naam, shukran sana, jazakumullahu khair brother.
Mhm, mhm.
Keep it up inshallah.
Mhm.
Naona muda umeisha, hatuna lingine la kuongezea pale, ila tu ni kusema hiyo mada inaendelea, na wale wametuma message kwa njia ya text, na waomba sana next week tunamaliza mada na ndio tutachambua vizuri, na pale ndio utapata jawabu kama Yesu alitumbukizwa kwa maji au hakutumbukizwa.
Mhm.
Ndio tunaingia pale next week inshallah, lakini kwa sasa tunamalizia mada yetu hapo, tukiomba Mwenyezi Mungu atujalie hiyo siku ya next week ifike salama salmin, ndio tuweze kukabiliana na maswali yaliyobaki inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka simu ni nyingi tena nyingi sana kwa wale ambao sijaweza kupokea simu zenyu siku ya leo, bila shaka msinune, sikupenda kwetu. Sheikh wangu pia hapa anateta sana, anasema wakati wake haimtoshi kabisa.
Time kidogo.
Lakini mpenzi msikilizaji, kosa moja bila shaka haliwi sababu ya kumwacha mke. Hivyo basi msinune pale nyumbani, muhakikishe ya kuwa next week inshallah, same time same station, mtakuwa na sisi hapa hapa tukiongojea mengi ambayo Sheikh wetu Ismail Ofwale atakuwa ametuandalia katika awamu nyingine ya kipindi Dini ya Haki, akiwa bado ataendelea kuzungumzia swala la ubatizo au baptism. Inafahamika kama naam, naam.
Labda niseme jambo moja tu, samahani, dakika seconds.
Mhm, mhm,
Brother yetu Ibrahim kwa hakika anahitaji support yetu sana sana, na Waislamu tunawakumbusha popote walipo wanasikiliza, ndugu yetu Ibrahim bado anatuhitaji.
mhm, mhm, mhm.
Ya kwanza, tuende tumtembelee kama mgonjwa. Pili, tumpatie support, manake alipokatwa mguu kazi iliisha pale pale. Unajua kazi ya muhindi, muhindi anakuhitaji ukiwa na afya. Wakati alikatwa mguu, basi mshahara wake ulikatika. Sasa yuko kwa nyumba, hatoki, chakula anakula vipi, na madawa especially painkillers anatumia karibu 5000 shillings kwa mwezi, painkiller, na ule mguu wake unauma sana sana sana, haujapona. Mnajua mtu akikatwa mguu after accident ni nini na happen? Kwanza zile mishipa zilivunjwa vunjwa, ndio ikaje ikakatwa. Kila saa wanaenda kuangalia kama kuna mifupa ilibaki kwenye nyama, so it is a lot of pain, inahitaji support nyingi, na hiyo support haitoki mara pengine isipokuwa kwa Waislamu. Tafadhali tushirikiane kumpatia support, ndio afili kweli yuko pamoja na sisi nyumbani inshallah. Shukran, jazakumullahu khair.
Shukran sana Sheikh wetu. Bila shaka yeyote ambaye ataweza kuungana na sisi wakati ambapo tutaweza kumtembelea ndugu yetu Ibrahim siku ile ambayo tutakuwa tayari bila shaka, na iwe siku ya karibu kabla Ramadhan. Tukumbuke ya kuwa tunaingia katika mwezi wa Shaaban, kisha baadaye kuna Ramadhan pia. Tung'ang'ane vilivyo, bila shaka tuweze kushikana naye ndugu yetu Ibrahim, tuone jinsi ambavyo ataweza ama tutaweza kumfanyia maisha yake iwe wepesi kwa kiwango fulani. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Tumekuwa naye Sheikh wetu Ismail Ofwale. Until next week on Monday inshallah, nakuaga tu kwa kusema maasalam.
Glory be to Allah. Glory be.